Birthday ya Madam Wema Sepetu mwaka huu imekuja na mambo mengi kweli kweli, huwezi amini. Huko Instagram Wema Sepetu amechafua hali ya hewa tangu usiku wa jana. Stori nyingi sana ni juu yake mara tu baada sasa ya kuthibitisha ama kuweka wazi mambo yote hadharani kumhusu yeye Wema Sepetu pamoja na mpenziwe Whozu. Of course zilianza kama fununu, tetesi, wengine hawakuwa wakiamini kabisa, licha ya kuona vitu kadha wa kadha ambavyo Wema Sepetu alikuwa akivifanya na Whozu. Wengi wakajua labda ni sanaa tu, kuna kitu ambacho anakifanya cha kikazi, lakini siku ya jana kwenye pre-birthday party, nazungumzia usiku wa kuamkia leo jamani, Wema Sepetu amethibitisha kwamba yeye na Whozu ni wapenzi. Of course haikuwahi kuthibitishwa kwa Whozu ama kwa Wema Sepetu mwenyewe. Mengi sana tumekuwa tukiyashuhudia tu kwenye peji kadha wa kadha, hawa watu wakiwa wako pamoja, lakini kusema Wema Sepetu kuweka mambo hadharani, hii ni kwa mara ya kwanza, na ikitokea mtu mwenyewe mhusika akaposti ama akazungumzia jambo ambalo lilikuwa likizungumziwa, basi hapo bila shaka ndo tunapata uhakika kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hata hiki ambacho tumekishuhudia ni dhahiri kabisa, na Wema Sepetu ameamua kuyafanya hayo usiku wa kuamkia kwenye birthday yake, na bila shaka ilikuwa ni majira ya saa 6 hivi, kwa sababu ikigonga saa 6 ndo huwa siku nyingine inaanza. Kwa hiyo wao walianza saa 6, bana Whozu amemfanyia surprise mahaba kama yote, na mpaka hiyo story watu wameweza kuamka nayo. Mengi sana amezungumzwa kwenye hii issue, kwa sababu hadhi ya Wema Sepetu, ukimtazama huyu ambaye ameingia naye kwenye mahusiano kwa sasa, watu wanasema Wema Sepetu tunazidi kumpoteza ama anajiharibia, kwa sababu angekuwa na vitu fulani hivi, yani kwamba mtu kama Wema Sepetu ambaye anaongoza kwa Tanzania kwa followers wengi, yani angekuwa level fulani. Ndio maana Hamisa Mobetto hata siku ile ambayo Wema Sepetu alirusha kidongo kwa Hamisa, wengi sana walisema kwamba yani Hamisa anaweza akakukuta na akakupita, licha ya kwamba wewe umewahi, na hata kama hautumii nguvu, lakini watu wanaangalia, kuna vitu ambavyo wanaviangalia hata kwa Hamisa Mobetto, namna ambavyo jina lake linazidi kupasua anga, kuendelea kusifika ama kutambulika kwa mambo tu ambayo ni ya muhimu muhimu na makubwa. Lakini sasa Wema Sepetu kitendo cha kudate na Whozu ni jambo ambalo wengi sana wamemshusha hadhi, huku wengine wakisema jamani, mimi kuanzia hapa nimeshaanza kukudharau. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 9 ni birthday ya Wema Sepetu. Yes, ni birthday ya Wema Sepetu. Anatimiza miaka mingapi jamani? 31 ama 32? Amezaliwa mwaka 1900 na kwenye biography yake kule YouTube inasema miaka 31, lakini huyu Whozu nilivyomtazama yeye amezaliwa mwaka 1996 jamani. Kwa sasa ana miaka 26. Watu wanasema umri is just a number, age is just a number, lakini sasa kwa kweli mambo ni mengi kweli kweli. Na katika usiku huu wa kuamkia siku hii ya leo ndo ameweza kufanya mambo hayo ambayo yanaonekana hapo, wakikisiana hadharani kabisa kwenye hiyo party ambayo imehudhuriwa na watu wao wa karibu, huku wakila kiss, yani ile Roman kiss, romance, yani romance of course, kiss ile ya mdomoni hadharani kabisa, lakini baadaye wakashare pipi, yani pipi imetoka mdomoni kwa Whozu kaenda mdomoni kwa Wema, mdomoni kwa Wema, mdomoni kwa Whozu, kwa Whozu ukasema kwamba hawa watu ni marafiki wa kawaida. Na ndio maana hata Diamond Platnumz na Zuchu siku ile ambayo waliweza kulishana kindegendege, ndivyo wale hata ambao walikuwa hawakuamini kama hili kweli ni penzi kabisa waliweza kuamini, lakini wengine bado wakaendelea kuweka mgomo, wakasema hapana, mpaka upewe mimba na Diamond ndo tutaamini, ama mpaka uweze kuolewa. Kwa kuna couples fulani hivi ambazo ni ngumu sana kuziamini kwa haraka haraka mpaka uthibitishiwe na vitu fulani hivi. Sasa nimeamini kwamba wengi sana walikuwa hawaamini kitu kinachoendelea baina ya Whozu na Wema Sepetu, licha ya kwamba Whozu amekuwa akicomment sana kwenye posti za Wema Sepetu akimuita Chimama, wanaitana Chimama na Chibaba, mara Chibebi, mara nini, unaelewa eh? Kwa hiyo Whozu ametoka kwa Tunda, sasa hivi ameangukia kwa Madam Wema Sepetu. Madam kuna kipindi alikuwa anasema na date boyfriend wake ni wa huko nje, lakini sasa Kuwaje sasa wameachana au mbona ghafla sana? Anyway, watu wamezungumziaje kuhusiana na hili? Na hii tunaiweka kama ni Wema Sepetu na Whozu, it is official kabisa. Yaani ni hadharani na wameamua kuthibitisha hilo. Japokuwa wengine wanasema kwamba huenda si kweli, ila tu nafahamu wasanii kazi yao ni sanaa. Kwa huenda kuna kitu anakitengeneza ili mradi Wema aendelee kusikika pengine juma lote hili ama katika siku yake hii muhimu, kwa sababu naelewa hata Zari birthday yake ilipoa kweli kweli, kwa sababu aliifanya kawaida ama ilikuwa ya kawaida. Yeye aliposti tu nini zile photo shoot zake ambazo ni za kawaida. Light kama angekuja na vitu vingine vya tofauti, ingekuwa ni kitu ambacho kina trend na kingeendelea kutrend ama kuzungumzwa. Mpaka wengine wanasema jamani, mbona kama Zari amesusiwa? Ni kwa sababu tu hakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo Wema Sepetu pengine ametaka mpiku Zari. Yes, ametaka mpiku Zari. Can you imagine sasa? Ni birthday yake, lakini wengi sana wameona kama yani kilichomata ni hizi tu hizi mahaba ambazo wamezionyesha hadharani. Watu wazungumzie birthday sasa, ila wanazungumzia haya mahaba ambayo Wema Sepetu na Whozu wameonyesha hadharani kabisa usiku wa jana. Kwa hiyo penzi la Wema Sepetu na msanii maarufu wa Bongo Flava Whozu limezidi kuwa moto, na huko kwenye Insta live ya Wema jamani, wameonekana watu wakimpa kisi la kimahaba, kulishana keki na video kadha wa kadha. Kwa hiyo sio siri na wala sio tetesi tena, it is official jamani. Huyu hapa anasema Wema ameshakuwa jalala sasa jamani. Wema ameshawekwa kwenye kipengele cha ujalala, kwa maana kwamba ni kama hana maana tena, watu wanamdharau, kwa sababu siku zote mtu ukitoka utakiwi kutoka juu alafu kushuka chini, bali unatakiwa ukienda juu basi uende juu huko huko. Sasa watu wanamwambia Madam Wema Sepetu, yani ni from hero to zero, sio from zero to hero, yani ni from zero, ni from hero to zero. Wanaona kabisa ameaibisha umma, amejidharaulisha ama amejishusha thamani. Wewe anasema kuanzia leo nimemdharau huyo Wema. Wewe anasema ka mwingine akasema huyu dada alishapoteaga kwenye wasanii wenye ushawishi, sema ni vile tu wabongo hawanaga vitu vya kufanya, kwa na huyu ameshamtoa. Yani kati ya wasanii ambao wana ushawishi na wanapaswa kuigwa, basi Wema Sepetu ameshatokaga. Sema tu ndio hivyo, watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kinasababisha waendelee kumfuata ama kinasababisha waendelee kumtafuta, na ndio maana hata mwenyewe ana feel proud kwamba yani bila kutumia nguvu watu wanakuja. Na ni kweli hakuna vitu ambavyo Wema Sepetu anavionyesha, biashara hakuna kazi, yani unamwona tu ni mtu wa kawaida, lakini ndo hivyo anazidi watu, anazidi ndo kismati ama ni nyota, hatuelewi. Wewe anasema kwa mtu asiyojua wasanii ni kina nani ataona ajabu haya mambo, ila kwa sisi tunaoelewa wasanii ni kina nani hatupati shida. Wewe anasema huyu bibi naye bado ana trend kisa mapenzi. Wewe anasema kwamba anatuzuga huyo Vunja Bei ndo anakula hapo, Whozu yupo kama gelesha tu. Jamani, kuna wengine walikuwa wanafikiriaga kwamba Wema Sepetu ana date na Vunja Bei, na ndio maana kumekuwa na ukaribu kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu Whozu na Vunja Bei ni mtu na bosi wake. Sasa leo hii ndo hivyo yupo huku. Anasema bibi analala na mjukuu wake asiye na mtoto, lakini jamani, yani wao wanasema as long she is happy basi mwacheni jamani. Of course kila kitu ni furaha. Kona ni vizuri mtu kufanya kila kitu ambacho kinampa furaha. Wewe anasema maisha yanaenda kasi sana isee. Wema na Whozu naona sasa unatoka juu unashuka chini kwa kasi ya 5G, na kina sisi tutafikiwa na tuwe wavumilivu. Anasema na mimi sasa nitafute wangu maana nimechoka. Mwingine alicomment akasema Wema miaka 50, Whozu 19. Mungu ingilia kati jamani. Eti miaka 50 wengi sana hawa wanasema sio kisi tu, hadi pipi wameishia. Da, hatari. Ngoja niweke akiba ya maneno maana umaarufu huo waninyemelea. Mwingine akasema kwa raha zake mbinguni hayapo hayo jamani. Wewe anasema sijapenda. Wewe anasema Wema na wewe umekuwa kama kopo la chooni, kila mmoja tu analitumia na kupenda, ila unaboa sana, si utulie na mtu mmoja jamani. Kwani Wema na watu wangapi? Unajua ni muda mrefu sana Wema hajatuambia kwamba yupo kwenye mahusiano na nani, na ndio maana imekuwa ni kitu cha ajabu sana kumuona Wema amedondokea kwa Whozu. Ni jambo ambalo wengi sana ni kama wameshindwa kulelewa na imekuwa ni ghafla sana. Na licha ya hivyo watu wanamuona kama Whozu sio hadhi za Wema Sepetu.
Ama Wema Sepetu ana hadhi za kudate na Whozu, unamuona ni mtoto mdogo, lakini pia bado kuna vitu vingi sana, bado hajafikia zile level za kuwa kwenye mahusiano na msanii mkubwa na superstar mkubwa kama Wema Sepetu. Lakini Wema ndiko alikopenda hapo. Mtazamo wako ni upi? Je, hii kapo kwako unaitazamaje? Wema Sepetu amekufurahisha ama ameboa? Na wewe unamshusha thamani juu ya hiki ambacho amekifanya ama ni vipi? Kwa sababu sasa hivi hatusemi ni tetesi ama inasemekana, bali it is official, mwenyewe ameyathibitisha hayo. Achilia komenti yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.